Ningependa sana wajumbe wa Baraza Kuu mzungumze zaidi. Na leo sababu kubwa sana na kazi kubwa ya baraza hili ni tujadiliane tunakitoa vipi chama chetu kuwa chama cha harakati kwenda kukifanya sasa kwenda kuwa chama cha kukamata dola. Tunajiandaaje kwa miaka miwili na nusu mitatu ijayo kwenda kukamata dola ya Tanzania? Tunataka kufanya tathmini ya wilaya zetu na mikoa yetu. Mmejiandaaje kuchukua mamlaka? Sisi wenyewe tumejisafisha kiasi gani ndani ya chama kuhakikisha kwamba kweli tuko watu waadilifu, watu safi ambao tunakwenda kuwapa Tanzania matumaini waliotegemea. Tumepigania katiba mpya, tulitoka bungeni, tukabezwa, tukatukanwa. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Jakaya Kikwete haikuwa tayari kuandika katiba mpya kwa ajili ya taifa hili. Ajenda ya kuandika katiba mpya ilikuwa ni ajenda ya Chadema. Wakatutukana, wakatubeza, lakini kwa sababu tulikuwa makini, kwa sababu tulikuwa tuna dhamira ya kweli, hatukubali kushindwa. Na hatimaye tunapozungumza leo, nafarijika kumtambulisha Mheshimiwa Profesa Baregu. Mheshimiwa Profesa Baregu, tunakutakia kazi njema. Tunakuamini, tunajua una uwezo. Tunaomba utakapokuwa kule ukawe sauti ya Chadema na sio sauti ya Baregu. Njia, kwa sababu wewe na chama chako ndio watu ambao ni author wa theme ya kuandika katiba mpya. Sasa wasikupore mamlaka hayo, kwa sababu wewe ni mjumbe mmoja. Tuna hakika kwa uwezo wako utakwenda kuongoza ile tume, hata kama wewe sio mwenyekiti, kwa sababu origination idea imetoka kwako. Kwa hiyo tutakwenda kufanya kampeni ya kuratibu operation ya katiba. Wakati kina Mheshimiwa Baregu na tume yake wanazunguka kutafuta maoni ya wananchi, sisi kama chama tunakwenda kufanya kampeni nchi nzima na kutayarisha vipeperushi na vitabu ambavyo vitakuwa elekezi kwa viongozi wetu na wanachama wetu, ni mambo gani ya msingi wadai katika mchakato wa katiba, ili mwanachadema anayeongea kutoka Lindi na mwanachadema anayeongea kutoka Mtwara, mwanachadema anayeongea kutoka Kigoma, mwanachadema anayeongea kutoka Unguja, anayeongea kutoka Pemba na anayeongea akiwa Dar es Salaam, wote tuzungumze lugha moja katika madai yetu ya katiba, katiba ambayo inakwenda kutuunganisha na kutondolea kero. Na tunaomba watawala wetu wasituchagulie tuzungumze nini kwenye katiba. Tutajadili katiba jinsi tunavyotaka kuijadili na sio kwa jinsi Kikwete anavyotaka tuijadili. Watanzania wenzangu, tuna uwezo. Leo Chadema ni chama chenye uhalali wa kushiriki kikamilifu katika kutunga katiba, na wala msiogope kwamba eti tuna mjumbe mmoja katika tume ya katiba. Tuna Watanzania kwa mamilioni nje ya tume ya katiba ambao ndio watawaambia wale wajumbe wa tume ya katiba waandike nini. Tutawahamasisha Watanzania kwa mikutano, kwa semina, kwa maandamano, kwa mafunzo, kwa kila aina ya hamasa itakayowezekana, ili hatimaye katiba hii ikakidhi matakwa ya Watanzania na isiwe ni katiba ya kukidhi matakwa ya viongozi.